Neno ambalo nimelichagua kwa ajili ya siku hii ya leo ni neno kutoka Injili ya Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu mlango wa 17 mstari wa 11 mpaka mstari ule wa 19. Yohana Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 11 hadi ule wa 19. Na neno la Mungu linasema, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni. Nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Nilipokuwa pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmoja wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko lako litimie. Na sasa naja kwako, na maneno haya nayasema ulimwenguni, ili wawe na furaha yangu imetimizwa ndani yao. Mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. Na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya upendo huu mkubwa na kujali. Tunakushukuru mno kwa sababu umetupa neno lako ambalo ndio ulinzi wetu. Na hata siku hii ya leo tumelisikia likisomwa kwetu, na bado tunaendelea kutafakari neno lako. Neno hili ni ulinzi, ukatubariki kwalo, na si utupe kuona ukuu wako. Tuma Roho wako Mtakatifu atufungue mioyo yetu, tulipokee neno lako kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninakumbuka siku ya kwanza nilipokwenda safari ya mawindo. Sijui kama siku hizi watu wanajua kuwinda, lakini ninakumbuka siku ya kwanza kabisa nikiwa kijana mdogo, safari yangu ya kwanza kwenda na kaka zetu wakubwa kwenda kuwinda. Siku ile ilikuwa siku ngumu sana kwa mama yangu mzazi. Kama mnavyojua wale wa umri wangu, kama mlikulia kwenye vijiji vidogo vidogo huko ambako watu wanakula wanyama wa porini wakati huo, tukikamata ndege, panya, ndezi na vitu vingine. Malezi yalikuwa yanakwenda hatua kwa hatua. Na kuna umri ukifika, kama ndugu zangu hawa waliopo hapa, marafiki zangu, kulikuwa na mchezo tulikuwa tunauita wa kutupa mishale, kulenga shabaha. Wale wazee wenzangu waseme ndio. Kumbe hakuna mwingine, niko peke yangu hapa. Oh, yupo pale na mimi nimeona ni kweli. Kwa hiyo mnakwenda na zoezi lile na mchezo ule wa kutupa mishale, mnawekewa haya Haya mashina ya mgomba haya, mnalenga mishale kwa umbali mbalimbali mpaka mnafika hatua mnaonekana kwamba kwa umbali wa kutosha unaweza kuutupa mshale kwa staili mbalimbali, uende juu, uende ukakite kwa kunyoosha na vitu hivyo. Wale wakina kaka wanafanya kazi kubwa sana. Sasa tunasema eti siku hizi utamaduni wetu umepotea, watoto hawana hivi. Nani anayewalea? Tulikuwa tuna mpango wa malezi wakati ule. Kwa hiyo ukishaonekana umehitimu, unaambiwa sasa tunakwenda porini. Bwana asifiwe sana. Lakini siku ya kwanza hupewi upinde, kwa sababu upinde ni kitu hatari, na upinde ule wa kwenda kwenye mawindo mshale wake una sumu. Ukakosea kumpiga mnyama, na mnajipanga, we simama hapa, we simama pale, mnaangalia njia zile ambazo wanyama wanapita, we unapewa mahali pako unasimama. Siku ya kwanza unapewa rungu. Bwana asifiwe. Hupewi mshale, kwa sababu mshale unaweza kuhatarisha maisha ya wawindaji wenzako. Bado hujajulikana kama ujasiri wako unatosha, ukijiwa na linyama ukaweza kusimama. Maana kulikuwa na wazee wana nguvu, mnyama anakuja anampanda mgongoni anakwenda naye. Wacha mchezo. Kwa hiyo safari yangu ya kwanza, kwa sababu si safari ya furaha sana, ni hatari kupita kiasi. Nadhani wazee mnafahamu ni ya hatari. Watu wanarudi kutoka mawindoni na majeraha. Kwa hiyo wazazi wetu, hasa mama zetu, hawalali. Wakina baba wanajifanya wanapiga moyo konde, asema ni mwanamume lazima azoee. Nakumbuka ndio ilikuwa safari yangu ya kwanza na ya mwisho, sikurudi tena porini. Kwa sababu gani? Sasa mimi nimepewa kirungu, likawa linakuja liguruwe, mbwa wamemwamsha huko, na wale mambwa wanakwenda kwa stahili, wanajua kukamata ile kengele isilie, na mbwa humuoni, anamfuata mnyama na anamwelekeza, na mnyama ule, kila mmoja bila shaka katika sisi tuliokuwa wadogo tulikuwa tunaomba kwamba asitokee huku tuliko sisi. Na pale sauti ni moja tu, kuna mmoja tu ambaye ndio kiongozi anaeleza, huyo anakuja huko, huyo anakuja huko, fulani simama huko. Unakuta miguu inatetemeka. Sasa nguruwe yule ameelekea kwangu na mambwa wote, kengele zinaelekea huko, ngenge, na mambwa wamechachamaa, haifai, pori halifai. Nikajua kwa nini mama alikuwa na wasiwasi. Bila shaka alisimuliwa na baba mambo yanayofanyika huko. Na kule hakuna huruma. Ukimkosa mnyama kienyeji yenyeji, kaka zako lazima wakubebe wakutoroshe. Maana wale wawindaji wanaweza kukuchapa mpaka uone cha moto. Umewakosesha nyama. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mama hakuwa na raha hata kidogo. Tangu ninaondoka ile asubuhi ni huzuni tu, ni huzuni. Mnaondoka alfajiri. Mimi sikwenda ule uwindaji wa usiku kama nilivyosema, sikurudi tena. Ni ule wa kuamka alfajiri, mnaondoka mnakwenda. Mnashinda huko, mnafukuzana na mnyama mpaka mhakikishe mnarudi na mnyama. Kwa bahati mbaya liguruwe lile likaelekea huko niliko, na mimi nimepewa rungu, kirungu changu, karungu kangu na nguruwe, nitafanya nini? Kwa hiyo ilibidi nilipishe tu. Halafu lilipopita nikajifanya nafukuza, utafukuza wapi kwenye miba yote ile? Basi akasema Mhando, Mhando. Mimi nilikuwa naitwa Mhando wakati huo. Mnaitana majina ya utoto, hakuna cha Steven hapo unani. Azaekea nyama. Kaka zangu haraka sana. Nakumbuka nilikuwa na kaka mmoja ni mtoto wa mama mkubwa. Haraka sana akaja akanichukua. Akakimbia nami. Na ndio sikurudi porini tena. Niliporudi kule nyumbani ndipo nilipojua mama alivyokuwa na wasiwasi. Yaye mama hakujali tumerudi na nyama, hatukurudi na nyama. Furaha yake ilikuwa ni mimi kurudi nyumbani. Bwana asifiwe sana. Katika maisha yetu tunapita vipindi ambavyo kwa ajili ya wale ambao ni watoto wetu, wapendwa wetu, wanapita katika hali ambazo zinatufanya sisi tusilale usingizi, Keshe. Hebu fikiria safari ya kwanza mtoto anapoondoka pale nyumbani anaambiwa anakwenda shule. Nadhani juzi juzi hapa tulipata ndugu zetu fulani kutoka Korogwe, mtoto alikuwa anaondoka kwenda Mzumbe, ni hawa wadogo wamemaliza darasa la 7. Ataweza boarding kweli? Labda tumtafutie. Akamwambia mwacheni aende huyu, mwacheni aende, lazima aende. Lakini unaweza ukaona wasiwasi uliokuwa kwenye macho ya wazazi. Hatuamini kwamba watoto wetu wataweza. Kwa nini tuna mashaka? Kwa sababu ulimwengu si mahali salama. Hali ile ambayo umeipita wewe mama na wewe baba kwa ajili ya watoto wako, ihamishe sasa upate kumwelewa Bwana Yesu alipokuwa anaomba sala hii. Amepambana yeye mwenyewe kama alivyosema, niliwalinda kwa jina ulilonipa. Watu hawa, unajua tunakingiwa mengi tangu tukiwa watoto wadogo mpaka tunapokuja kuwa tunakuja kujua mambo mengine tukishakuwa wakubwa. Tukiwa hapo chini hapo, wazazi wanatukinga na mambo mengi sana kiasi kwamba hatujui. Baba na mama anaweza kufunga mkanda sisi tunywe uji ili tusijue kwamba dunia ina njaa. Na hii ndiyo hali ambayo Bwana Yesu alikuwa anaipitia. Anaufahamu ulimwengu, anajua mwenyewe mambo aliyoyapitia kwa sababu ya kazi iliyomleta, mapambano yake na Masadukayo, mapambano yake na Mafarisayo, mapambano yake na wakuu wa makuhani, mapambano yake na watawala wa dunia hii, majaribu yote na tabu zote anajua. Sasa vijana hawa wataweza wakina Yohana kweli? Hivi kweli nikiwaacha katika dunia hii ambayo ina majitu ya namna hii, wataweza kusimama kweli kweli hawa? Ni kama wewe na mimi tunavyoona mashaka juu ya watoto wetu wanapotoka majumbani kwetu. Hasa wakina mama, mabinti, hata mabinti wanapokwenda kuolewa. Tena siku hizo wameiharibu ile, wameifanya send off. Zamani ilikuwa ni mageleshi, si ndio? Hayo yanayozungumzwa ushunguzi, samahani, ushunguzi. Kwa wale Wasambaa wanajua. Yaliyokuwa yanazungumzwa kwenye ushunguzi ni mambo makubwa kweli kweli, na yanazungumzwa huko. Sasa siku hizo wameleta sijui ni kiwapi, sijui kitchen party, sijui send off. Matokeo yake wanakwenda wabichi wabichi. Ilikuwa ikifanyika ile ndipo unauona moyo wa mama, na ile ilikuwa haifanyiki kwa watu wote, ilikuwa inafanywa na ndugu tu. Mimi nimeona kwa sababu dada zangu wakubwa walipoolewa, na mimi nilichungulia, nilijifanya ni mtoto mdogo, nimekaa hapo pembeni sielewi, lakini nimeona yanazungumzwa mambo makubwa kweli kweli. Mama pale anamwaga uchungu wake, unaiona ile hofu yake. Binti huyu nimekaa naye, kama mnavyofahamu akina mama walivyokuwa wanafunda mabinti zamani zile, si mchezo, lakini bado haamini. Maneno yanayotoka na machozi kwenye macho yake unaweza ukajua. Swali lake kubwa, binti yangu ataweza? Kwa hiyo unaweza ukauona ule uchungu mzazi anapomwachia mtoto kwenda katika jambo ambalo anajua ni mara ya kwanza anatoka kwenda kule. Ndugu zangu, tufananishe hali zile sisi za kwetu zinazotukuta na hali ambayo sasa Bwana Yesu alikuwemo humo. Bwana Yesu sasa anaondoka, lakini akiondoka akiutazama ulimwengu na mambo aliyoyapitia, akitazama jinsi yeye mwenyewe walivyomsumbua na kumsukasuka. Ikiwa mimi niliyeitwa mwana wa Mungu nimefanyiwa haya, na yeye akasema ikiwa wameyafanya katika mti mbichi, katika mti mbichi, je, katika mti mkavu itakuwaje? Ikiwa wamenifanyia vile na mpaka ikafikia hatua hiyo, ikafikia hatua Baba, hata wewe nikakuambia ikiwezekana kikombe hiki kifanye nini? Kinio. Ogopa walimwengu wanajua kutesa. Sembuse hawa Baba. Ndiyo maana ya sala hii ya Bwana Yesu. Bwana Yesu anaumwaga moyo wake kwa ajili ya wanafunzi wake, na si kwa wanafunzi tu, lakini anasema na wale watakaoamini kwa ajili ya neno lao.
Akiwepo mimi na wewe. Bwana anatuonea mashaka juu ya kuingia na kuishi ulimwenguni. Dunia yenyewe kama ilivyoumbwa, tutofautishe tunapotumia dunia na tunapotumia ulimwengu. Bwana Yesu, tunapozungumza juu ya dunia, ni uumbaji huu wa Mungu jinsi ulivyo na uzuri wake wote. Lakini ulimwengu wakati mwingine tunautumia kulingana na tabia za waliomo walimwengu, ambao ndani ya dunia wametengeneza ulimwengu ambao haukaliki, wa mateso, wa mambo ya ajabu ajabu. Na Bwana Yesu alikuwa anaona mashaka juu ya watu hao. Na ndio maana sasa katika somo hili anamwaga moyo wake mbele za Baba akimwambia, walinde watu hawa. Mimi nimewalinda, nilipokuwa nao walikuwa kama vifaranga, nimewaweka chini ya mbawa zangu, hawakuona machungu. Magumu yote na mapigo yote niliyapokea mimi, wao wakabaki salama. Ninakuja kwako Baba na ninawaacha ulimwenguni. Mapigo yaliyonipata yatawapata wao moja kwa moja. Wataburuzwa kwa maakida na mabarazani, watashutumiwa, watasingiziwa, watafanyiwa kila jeuri niliyofanyiwa. Wakina mama, somo hili ilitakiwa muwe ni mfano mzuri sana kujua moyo wa Bwana Yesu katika wakati huu. Na nichukue baadhi ya maneno ambayo Bwana ameweza kuyasema na ambayo yanafanana na sisi. Anasema hivi, hawa watu ulionipa, hawa watu ulionipa ni watu wa humu humu ulimwenguni kama wale wengine wote, lakini wao si wa ulimwengu. Kanuni ya kwanza hiyo. Hawa watu ni wa ulimwengu, wamo ulimwenguni, lakini si wa ulimwengu. Hebu tujipime kidogo hapo. Jamani, tumo ulimwenguni, lakini Bwana anamwambia Baba, watu hawa kama ilivyokuwa Petro na Yohana na Yakobo na mitume wengine, hawa watu wamo katika ulimwengu pamoja na walimwengu wengine, lakini wao si wa ulimwengu. Alikuwa ana maana gani? Watu hawa wamo ulimwenguni kwa kusudi na madhumuni maalum. Hawamo ulimwenguni kwenda kama njia ya ulimwengu wanavyokwenda na watu wa ulimwengu wanavyokwenda. Wamo ulimwenguni na watapigwa na wale wa ulimwengu, watajaribiwa na watu wa ulimwengu, watateswa na watu wa ulimwengu. Baba, uwalinde. Sisi tuna uraia wa nchi mbili hapa tulivyokaa. Tuna uraia wa hapa katika dunia ambapo wapo na walimwengu wengine, na tuna uraia wa mbinguni. Na Bwana Yesu anasema hivi, ninakuja kwako Baba, lakini hawa ninawaacha ulimwenguni, lakini si wa ulimwengu. Jamani, lile la kuwa wa ulimwengu tunajitakia wenyewe, tunajitakia wenyewe, tunajitakia wenyewe. Na kuwa wa ulimwengu, tuelewe lugha hii ambayo Bwana anaitumia hapa, ni kuingia katika mambo ya ulimwengu na sisi kufanya kama watu wa ulimwengu. Sasa pale katika hilo kuna kanuni nyingi ambazo Bwana ametoa. Mpendane, mpende jirani yako, muwe na huruma ninyi kwa ninyi. Mambo yote yale ndiyo yanayotutofautisha sisi na ulimwengu. Msiende kwa jinsi ya ulimwengu, na mitume baadaye wakafundisha. Kwa hiyo wewe ni wa ulimwengu, lakini wakati huo huo si wa ulimwengu. Wewe ni raia wa sehemu mbili, wa nchi mbili, nchi ya mbinguni na nchi ya hapa. Baadaye nitaeleza kwa nini sisi ni wa nchi ya hapa, ulimwengu huu wa hapa. Kwa hiyo katika mstari ule wa 14b anasema hawa si wa ulimwengu. Na la pili tena anamwambia Baba, sasa sikiliza vizuri kwa sababu tunadanganyana sana katika hili. Anasema hivi, wala siombi kwamba uwatoe ulimwenguni, siombi kwamba uwatoe ulimwenguni, bali ufanye nini?
Uwalinde na yule muovu. Ndugu zangu, kumeamka desturi siku hizi ya watu kuutoroka ulimwengu, kutaka watoke katika ulimwengu, kujifunika blanketi kwamba hawapo ulimwenguni. Tumetengeneza kitu tunakiita ulimwengu wa roho, si ndivyo? Ili kuyatoroka mambo ambayo tunakutana nayo na tunatakiwa kupambana nayo kuyarekebisha. Unajua hakuna lugha rahisi. Ukiona jambo linatokea gumu na ambalo una dhamiri yako inakuuma, nakuta mtu anatukana kweli kweli kama cherehani, badala ya kumwambia acha jambo hilo, ninakuta mtu anamdhulumu mwingine, badala ya kumwambia acha jambo hilo, mimi ninapita ninasema kwamba hayo ni mambo ya watu ulimwengu, mimi nina ulimwengu wetu sisi ni wa roho. Usiwatoe Baba katika ulimwengu, wayaone ya ulimwengu, wayakemee ya ulimwengu, wayarekebishe ya ulimwengu, na kwa ajili ya jinsi wanavyorekebisha ulimwengu waweze kuteswa na kufa kwa sababu ya kurekebisha ulimwengu kama ilivyokuwa kwangu. Usitoroke, usiutoroke ulimwengu, uone ulimwengu jinsi ulivyo. Bwana ametuacha ulimwenguni, ametuacha ulimwenguni hapa. Tuyaone ya ulimwengu yalivyo, tushughulike nayo jinsi yalivyo. Wametokea manabii wengi wa ulimwengu wa roho. Watu wanakufa njaa, watu wanaonewa, watu wanateseka, hawasemi neno. Wao wako kwenye ulimwengu wao wa roho. Omba mpaka magoti yachubuke. Kama huyafanyi hayo ambayo Bwana ndio aliyokutuma kuyafanya, kuomba kwako kote ni kwa bure. Ezekiel 33. Unapotumwa kumwambia mtu mbaya aache njia zake mbaya, na wewe usimwambie mtu yule mbaya aache njia zake mbaya, na mtu yule mbaya akafa katika njia yake mbaya, hakika damu yake itatakiwa mkononi mwako. Neno la Mungu kwa Ezekiel. Tusitoroke ulimwengu, tusitoroke ulimwengu. Baba, sisemi watoe katika ulimwengu. Ukiwatoa katika ulimwengu, ulimwengu utachafuka, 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 hautakalika. Uumbaji wako utachafuliwa, utaumia. Hawa wabaki ulimwenguni kwa sababu hawa ni nuru ya ulimwengu. Ulimwengu upate kuwa na nuru katika giza nene, hata nuru kidogo iweze kuangaza. Maana nuru kidogo katika giza nene inaonekana sana. Hawa ni chumvi ya dunia. Ulimwengu hautakolea pasipo hawa kuwepo. Usiwaondoe Baba, usiwaondoe, wabaki ulimwenguni. Kwa hiyo Bwana hakusema tuondoke ulimwenguni. Usihame ulimwenguni, lakini usifanye ya ulimwengu, nenda kinyume na mambo ya ulimwenguni. Kwa hiyo basi, kanuni ya pili ndiyo hiyo ambayo anamwambia Baba, usiwatoe katika ulimwengu, bali wanapokuwa katika ulimwengu wakifanya hayo yote, na kuomba uwalinde na yule mwovu. Bwana asifiwe sana. Kila wakati nikijaribiwa nakumbuka sehemu hii ya sala. Kumbe nimeombewa, kumbe nimeombewa. Ukianguka umetaka mwenyewe, na ukianguka ukabaki huko ulikoangukia ndio umetaka mwenyewe zaidi na kuzidi. Lakini maneno haya yakukumbushe kurudi kila ukianguka. Si Petro alirudi nyuma, alikungua akaanguka, lakini baadaye kilio kikubwa na mikono kichwani, otate nane, otate nane, nimemkosea Bwana, tazama vile alivyosema vimetimia. Kurudi siku zote kwa Bwana kwa toba ndio muhimu sana. Unajua tunamshinda shetani kwa toba. Sisi wana wa Mungu tunamshinda shetani kwa toba. Omba sana Mungu akupe moyo wa toba. Tulikuwa na mijadala mingine mizito. Kuna watu wanahubiri kwamba ukishaokoka hufanyi dhambi tena. Nataka kukuambia ulimwengu huu ananguruma shetani kama simba, anatupiga vikumbo, tunakungua, tunaanguka. Lakini Usiangukie kumtazama na kumng'ang'ania kwenye magoti yake. Akipiga kumbo, geuka mtazame Bwana Yesu, amka kwa toba. Mwambie Bwana nisamehe. Fanya mfano wa Petro, nisamehe. Na tunaushinda ulimwengu kwa sababu tunajua toba. Na hiyo njia ya toba usikubali mtu akunyang'anye. Hiyo ndiyo uzima wako, kwa sababu hapo ndipo neema ya Mungu ilipo. Kwa hiyo sisi tunaushinda ulimwengu kwa sababu ya kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Hata iwe vipi, hata nipigwe kumbo kubwa kiasi gani, nitasimama kwa Bwana. Na utakatifu wetu, mmoja Dr. Martin Luther akasema, dhambi ni kama ndevu. Jamani, wale wanaonyoa ndevu, si mnafahamu? Ukinyoa kesho kutwa zimefanya nini? Unanyoa tena, si ndivyo? Unanyoa, ukinyoa hazitaota tena. Ulimwenguni mnayo dhiki, tutapata dhiki hiyo ya kupigwa pigwa, lakini ole wako ukakaa hapo hapo ukaacha madevu yakajaa mpaka chini. Akikugusa nyoa, rudi kwa Bwana, na baadaye jifundishe kwenda njia ya utakatifu, usianguke anguke. Nimemsikia hapa mara nyingi mchungaji anasema, jamani, ni jambo lipi ambalo linaweza kuacha kufanya wewe usije kwa Bwana, usije kula chakula cha Bwana hapa? Maana wakati mwingine wengine wakienda mbele, wengine wanakwenda nyuma, wanatoka kule. Tengeneza, tengeneza uko ulimwenguni, tengeneza hilo ili likija lingine pia uwe umejifunza kutengeneza. Maana njia ya utakatifu ina mazoezi yake. Na mheshimu sana mtu asiye na aibu ya kukiri madhambi yake na kuweza kutubu. Mheshimu sana, huyo ndiye mtakatifu. Maana ndugu zangu, si kweli kwamba hatuguswi, tunaguswa kwa kujua au kwa kutokujua. Dunia hii ina mambo magumu mengi sana. Sio lazima uibe, sio lazima uzini, sio lazima ufanye chochote. Unajikuta umekungua. Na dhambi nyingine tunalazimishwa, unaingizwa katika hali ambayo unajikuta baadaye mtu ameondoka asema, la, mbona nilisema hivi badala ya kusema hivi? Unaanza kulia moyoni. Lakini kurudi kwa Bwana na kutubu ndiyo njia pekee ya kupona. Na Bwana ndiyo maana akasema, usiwatoe katika ulimwengu, bali walinde na yule muovu. Ulinzi pamoja na yule, maana shetani anataka akitufinyanga, akituweka chini, tubaki pale. Ndicho anachokifanya. Kwani unadhani hata kujaribu, wewe ni nani? Ikiwa amemjaribu Bwana Yesu, wewe ni nani? Atakujaribu tu. Na unavyozidi kujitakasa ndivyo anavyozidi kukupiga. Pigo la leo ukisimama si sawa na pigo la kesho. Kesho linakuja kubwa zaidi. Lakini jifunze utakatifu, kuyatubu mambo makubwa unayodhani kwamba ni magumu kuyatubu. Funguka kwa Bwana, uwalinde na yule mwovu. Na baadaye, unajua ile safari ya Bwana Yesu akitoka nyikani, leo tumesikia lile somo, ndio ametoka nyikani, anaanza huduma yake. Shetani amejaribu, akajaribu tena, Bwana akasimama, akajaribu tena. Wewe atakapo kujaribu ukasema kweli nimekungua, lakini narudi kwa toba, ukatubu na tena na tena, atakuogopa. Anasema hapa sina kitu hapa. Lakini umejaribiwa, umeanguka, umebweteka, ataleta na mengine na mengine na mengine. Unajua njia ya kurudi kwa toba inakuwa ngumu, kwa sababu tunadhani ngoja ningoje nimalize hili, likishaisha ndipo niende nikatubu. Kabla halijaisha limekuja na nini na lingine, kabla lile halija limekuja na mingine, mizigo mingi. Baadaye unasema hivi haya yote haya nitayawezaje haya? Ndio tunabaki jinsi tulivyo. Lakini njia ya toba, usiache mzigo moyoni mwako, tembea na utakatifu kwa njia ya toba. Uwalinde na yule mwovu. Ulinzi wetu dhidi ya yule mwovu ni tunapomshinda kwa ujasiri wa kurudi kwa Bwana na kusimama kwa toba. Huko ndio kushinda kwetu. Kwa hiyo, kwa nini basi tupo hapa ulimwenguni na tunaishi kama watu wa raia wa nchi mbili? Tupo ulimwenguni kwa sababu mbili kubwa. Bwana akamwambia Baba katika sala, usiwaondoe katika ulimwengu huu, lakini uwalinde na yule mwovu, na wala wasiondoke, wabaki humu.
Ndugu zangu, Bwana Yesu baada ya kufufuka alichokisema katika utume wake alituambia nini? Enendeni wapi? Enendeni wapi? Mkafanye nini? Mkaihubiri Injili. Lazima tubaki ulimwenguni tuihubiri Injili. Lazima tubaki ulimwenguni kwa sababu ya kuihubiri Injili. Kubaki ulimwenguni ni alama ya upendo wetu sisi kwa ulimwengu kama Bwana alivyoupenda ulimwengu. Na upendo wetu ni kwamba tuna kitu chema cha kuwapa ulimwengu ili ulimwengu ubadilike. Injili inabadilisha. Injili inabadilisha. Kwa hiyo tunabaki ulimwenguni kwa sababu ya kwanza, ili tuweze kuwa mitume na mashahidi wa Injili katika ulimwengu. Ndiyo hiyo tu ya kwanza. Na ndio sababu Bwana akasema usiwaondoe ulimwenguni, wabaki. Tunabaki kwa makusudi. Sasa kama wewe upo upo tu, nisikilizeni vizuri, kama upo upo tu, basi hujajua kwa nini wewe ni mtu wa Yesu. La kwanza kabisa ni kwa sababu ya kuihubiri Injili. Tunatumwa ulimwenguni kwa sababu sisi ni nuru na sisi ni chumvi. Pasipo sisi ulimwengu utakuwa gizani, pasipo sisi ulimwengu utaharibikiwa. Kwa hiyo tuna nafasi ya kuufanya ulimwengu uwe mahali tofauti. Tunalia na mambo yanayotokea hata sisi katika jamii yetu. Lakini nataka kuwaambia, katikati ya rushwa hii na magendo na uonevu wote huu tunaouona wakati mwingine kwa vyombo vya dola na mamlaka kama za mahakama, bado kuna wana wa Mungu wanaozifanya mahakama ziwe na heshima, jeshi la polisi liwe na heshima, na utawala uwe na heshima, kwa sababu kule kuna wachache walio nuru. Yangekuwa yote ni manyang'au, tungekaa. Kuna watu wazuri sana huko ambao wanamtumikia Mungu, wanaionyesha injili ya wokovu katika fani zote, mahospitali, mashuleni, katika viwanda na kila mahali wapo wana wa nuru, na ndio maana ulimwengu unakwenda. Kuna mambo, kuna wakati tunasema kwa nini hili limetendeka? Tunashangaa kwa sababu tunajua sivyo mambo yanavyotakiwa yawe, kwa sababu tunayo nuru, tunaona giza. Kwa hiyo tumeitwa ili kuufanya ulimwengu uipokee Injili na ulimwengu ukapate kuwa mahali pa nuru. Lakini jambo la pili, ndugu zangu, tumewekwa katika ulimwengu kwa sababu ni mawakili. Kwa sababu ni mawakili. Kuna lugha imeamka siku hizi ambayo na sisi tunasema duniani ni mahali pabaya sana, dunia ni ya shetani. Dunia haijawahi kuwa mali ya shetani. Dunia haijawahi kuwa mali ya shetani. Dunia ni mali ya Mungu. Kwani aliyeumba ni shetani? Hapana. Lakini shetani ana watu wake katika dunia. Kwa simulizi ile kwamba alipotupwa wanagombania watu, kwa hiyo ni kugombania roho zetu. Lakini dunia imebaki ni mali ya Mungu, uumbaji wa Mungu. Na Paulo katika waraka wake kwa Warumi pale anasema viumbe vyote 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 vilikuwa vinalia, vina uchungu, vikiungojea ukombozi utakaofunuliwa katika Yesu Kristo. Ukombozi wa Yesu Kristo umegusa viumbe vyote, uumbaji wote wa Mungu. Kwa hiyo sisi ni mawakili, tumeachwa kwa sababu ya kazi hiyo ya kutunza ulimwengu huu. Kwa hiyo hata tunapohangaika kwamba jamani, hawa wengine wakichoma misitu na kufanya hivi, tusifanye hivyo. Sisi ni mawakili, wakiharibu sisi tutengeneze. Kuna wale wanaopanda miti kwenye majumba yao na nini, na mimi nimepanda hapo mpaka sasa, sio kitaalamu tena, naona tumepanda pale kwa sababu tunatakiwa kuutunza huu ulimwengu. Ndugu zangu, tunalia mvua, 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 mvua hainyeshi, mvua hainyeshi. Lakini ukigeuka nyuma ukitazama huo msitu ni vipara vipara tu, ni vipara. Mtaipata wapi mvua na ninyi mmeharibu? Mmeharibu kwa ajili ya maviwanda yenu yanayotema moshi, na kwa ajili ya vingine vyote tumeuharibu ulimwengu. Na wengine wale ambao hawamjui Mungu ndio wanaharibu kweli kweli pasipo hata hofu. Sisi tunaomjua Mungu tunajua kwamba uumbaji huu ni wa kuheshimu. Ikiwa watambikaji wa mizimu zamani waliheshimu, wale wazee wangu tena, unaambiwa huo msitu huko uko ndai huko kuna kaka, kuna kaka. Yaani Wasambaa walikuwa na neno wanaita kaka. Hilo kaka halijulikani hilo.
Kaka ni lijitu libaya ambalo linaweza kukuvunja vunja, likakuua, likakuumiza. Kwa hiyo unaambiwa kwenye ule msitu kuna kaka, ili usiende, si ndivyo? Na watu hawaendi, watu hawaendi. Unakuta msitu limeshikamana na mvua zinanyesha kwa utaratibu, kwa sababu misitu imeshikamana. Ikiwa watu wa mizimu wameweza kufanikiwa kutunza, sisi wana wa Mungu tulitakiwa tufanyeje na kuzidi? Kwa hiyo msitu huo hata tunapoutazama iwe ni dhamiri zetu, kama na sisi misumeno yetu iko huko ndani, basi tujue kwamba tuna sehemu katika mateso ya wale wote wasiopata maji na ukame huu unaopita, na dhambi hiyo lazima uitubu. Kwa hiyo tunahangaika, tumewekwa kama mawakili kuufanya ulimwengu uwe mahali pazuri. Tule lakini tusiharibu, tunywe lakini tusiharibu, tuweze kutunza, na huo utakuwa ni uwakili wetu hata mbele za Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, Bwana Yesu anatukumbusha neno kubwa juu ya nafasi zetu. Sisi si wa ulimwengu, lakini ni wa ulimwengu. Ni wa ulimwengu kwa sababu tuifanye kazi hiyo. Wakati utakapotimia, Bwana atatuondoa kama neno linavyosema, tutakwenda kupumzika na kupewa taji ya ushindi, na mengine yote baada ya hapo Bwana atajua kuyashughulikia. Na Mungu atubariki sana katika utume huu. Kumbuka una nafasi yako katika kuurekebisha ulimwengu, na wewe ni wakili na mtumishi wa Kristo kwa ajili ya Injili. Na Mungu atubariki sana na tushukuru. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Bwana katukumbushe kwamba sisi si wa ulimwengu huu, lakini pia tumo ulimwenguni, na kwamba tunapokuwa hapa tuna ulinzi mkubwa kutoka kwako Baba kwa njia ya neno lako. Katubariki kuwa mawakili wema na mashahidi wa Injili ili kuufanya ulimwengu kuwa mahali pazuri kuishi. Utusikie kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amin.